Vizuri, leo huenda ukahitaji kushikilia kofia yako kwa sababu neno la Mungu linaweza kubadilisha baadhi ya mambo uliyokuwa ukiamini kwa maisha yako yote. Katika sura ya 5 ya Mwanzo tuna vizazi vya Adamu hadi Noa. Ninachukua kizazi hiki kwa maana halisi, kama wanavyofanya wasomi wa kiinjili. Hakuna sababu yoyote ya kutokuchukua kwa maana halisi. Kwa kweli, kizazi hiki ni sawa na vizazi vilivyowasilishwa katika Moja Nyakati 1 na Injili ya Luka sura ya 3. Vizazi hivi vinaonyesha wazi jambo ambalo huenda likakushtua. Vinafunua kwamba binadamu wamekuwepo kwa miaka 6,000. Sasa tunapoweka muda wa kibiblia pamoja, Ibrahimu aliishi miaka 2,000 baada ya Adamu. Ibrahimu aliishi takriban miaka 2,000 kabla ya Yesu Kristo. Na Bwana alizaliwa miaka 2,000 iliyopita. Hivyo fanya hesabu na utapata miaka 6,000 ya historia ya binadamu. Sasa Biblia inatuambia katika Mwanzo sura ya 1 kwamba Adamu na Hawa waliumbwa siku ya 6 ya wiki ya uumbaji. Na katika wiki hiyo hiyo dunia, ulimwengu, iliumbwa pia. Hivyo ulimwengu pia una umri wa takriban miaka 6,000. Sasa ngoja kidogo. Ulimwengu wa kitaaluma unadai kwamba dunia ina umri wa takriban bilioni 0.45, na wanapata nambari hiyo kwa wazi si kutoka Mwanzo bali kwa kiasi kikubwa kupitia upimaji wa mionzi ya mawe na meteori. Mfumo huo wa upimaji unapima kuoza kwa atomi fulani na uwepo wa madini fulani ili kubaini umri wa kitu fulani ili kiweze kuoza kiasi hicho au kuunda madini hayo. Hii ina maana lakini kutokuelewana kwa chombo hiki cha upimaji kulithibitishwa na mlipuko wa volkano wa mlima St. Helens mwaka 1980. Wanasayansi walipima kuoza kwa mionzi katika mawe ya lava kutoka volkano hiyo baada ya jiwe kupoa, na ilipima kuwa na umri wa miaka 350,000. Na madini ambayo yaliumbwa katika mawe hayo walipima umri wake kuwa miaka 0.24 milioni, lakini yalikuwa tu yameundwa katika mlipuko huo wa volkano miaka 10 kabla. Upimaji wa mionzi basi ulikosea kwa kiasi cha miaka 0.24 milioni. Hivyo tunaposema kwamba dunia inapaswa kuwa na umri wa miaka bilioni 0.45, wanatumia mfumo wa upimaji ambao hauwezi kuzingatia kitu kisicho cha kawaida kinachotokea kama mlipuko wa volkano au janga lingine. Na hebu niwaambie wapendwa, janga kubwa zaidi linalojulikana kwa wanadamu ni mafuriko ya ulimwengu wakati wa Nuhu, na inatarajiwa kuelezwa hapa katika Mwanzo sura ya 6. Sasa kwanza tunapaswa kutatua suala lingine. Mwanzo 6 inaanza kwa kuturudisha nyuma katika wakati ili kuweka mazingira ya hukumu ya Mungu. Tunasoma hapa katika mstari wa 1, wakati mwanadamu alianza kuongezeka juu ya uso wa nchi na mabinti walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliona kwamba mabinti wa mwanadamu walikuwa wazuri na walichukua kama wake zao yeyote waliochagua. Kisha Bwana alisema, roho yangu haitakaa ndani ya mwanadamu milele, kwa maana yeye ni mwili. Siku yake itakuwa miaka 120. Nefilimu walikuwa duniani katika siku hizo na pia baadaye, wakati wana wa Mungu walipokuja kwa mabinti wa mwanadamu na walizaa watoto kwao. Hawa walikuwa wanaume wenye nguvu ambao walikuwa wa zamani wanaume maarufu. Sasa hawa wanaume wenye nguvu walikuwa nani? Sasa kuna maoni matatu kuhusu utambulisho wa hawa wana wa Mungu ambao walizalisha Nefilim au majitu katika nchi. Moja ya maoni inasema walikuwa malaika. Malaika walianguka ambao walikaa na wanawake na kuzalisha kizazi cha nusu malaika na nusu binadamu. Shida na maoni haya ni kwamba malaika hawajaumbwa na uwezo wa kuzaa. Mathayo sura ya 22 na mstari wa 30 inasema kwamba malaika hawapewi katika ndoa, na hiyo haimaanishi tu kwamba Mungu hawawezi kuwapa malaika baada ya kuwapitisha kwenye njia. Inamaanisha Hawawezi kutimiza moja ya majukumu makuu ya ndoa ambayo ni uzazi. Malaika hawakuumbwa na uwezo wa kuzaa, kuzalisha mbegu au manii DNA, ambayo inaweza kuungana na DNA ya mwanamke ili kuzalisha mtoto. Kwa kweli, maoni haya yanapaswa kuwa kwenye vitabu vya katuni kwa maoni yangu. Maoni mengine ni kwamba wana wa Mungu walikuwa wazao wa kiungu wa ukoo wa Seth hapa kwenye mti huu wa familia, lakini mahali fulani walioa wanawake wasio wa kiungu. Walimpata kuwa mvuto, hawawezi kujizuia na wakaolewa na wapagani. Kweli ni vigumu kwangu kufikiria kwamba wanaume wa kiungu walijitokeza siku moja na kuanza kutamani wanawake wasio wa kiungu, ingawa hiyo inaweza kutokea. Nadhani ni jambo lisilo na uwezekano mkubwa. Sasa maoni ya tatu ambayo naamini ni kwamba mapepo walihusika kweli. Neno wana wa Mungu linapatikana katika Agano la Kale kwa viumbe wa malaika katika Ayubu 1 na pia katika sura ya 38. Na naamini linatumika hapa kwa viumbe wa malaika ambao walikumbwa na uasi dhidi ya Mungu pamoja na kiongozi wao Shetani. Tangu wakati huo wamejaribu kuharibu wanadamu kwa njia yoyote wanayoweza. Kwa kweli, katika 2 Petro sura ya 2, katika kitabu cha Yuda, mapepo yanahusishwa na tukio hili linalotokea katika Mwanzo sura ya 6. Hivyo kuna jambo linafanyika ambapo mapepo yanahusika. Ninaamini malaika walianguka, mapepo kwa kweli walimiliki au kuwashawishi wanadamu wasioamini kwa kiwango kikubwa, na ilikuwa ni nia yao kuharibu uzao huo kwa tabia ya kishetani mbaya na ovu ambayo ingemkataa Mungu. Sasa uzao wa hawa wanaume waliomilikiwa na mapepo ilijumuisha Nefilim. Unaweza kutafsiri hilo kama majitu. Unaweza kuelewa neno hili kama rejeleo la majitu wa kimwili, lakini unaweza pia kutumia neno hilo kama rejeleo la watu maarufu au viongozi wenye nguvu. Na kwa kweli huenda walikuwa wote. Lakini sasa wanadamu wameharibiwa kabisa na ushawishi wa kishetani, uovu na ufuska. Kwa kweli, Musa anaandika hapa katika mstari wa 5, Bwana aliona uovu wao. Uovu wa mwanadamu ulikuwa mkubwa duniani, na kwamba kila kusudi la mawazo ya moyo wake lilikuwa uovu tu daima. Mstari wa 6 unatuambia Bwana alihuzunika kwamba alikuwa amemfanya mwanadamu duniani na ilimfanya ahuzunike moyoni mwake. Kisha mwishoni mwa mstari wa 7 Mungu mwenyewe anasema, nasikitika kwamba nimewafanya. Sasa sikiliza, wakati wewe na mimi tunasema nasikitika juu ya jambo fulani, mara nyingi ni kwa sababu tulifanya jambo lisilo sahihi. Je, Mungu alifanya jambo lisilo sahihi hapa alipomuumba mwanadamu? La, tunaonyeshwa tu kwamba Mungu ana hisia za kweli za huzuni kuhusu hali ya dhambi na uovu ya wanadamu. Sio kwa sababu alifanya makosa, bali kwa sababu dhambi imechafua sana jamii ya wanadamu, moyo wake unahuzunika na anasikitika kuhusu hilo. Hachukui furaha katika uovu, na hata katika hukumu hachukui furaha yoyote. Lakini sasa kumbuka, Mungu hana mshangao hapa. Hapaniki. Mungu hajawahi kuita mkutano wa dharura wa utatu. Mungu alijua hili lingetokea tangu milele, lakini bado lilihuzunisha moyo wake. Hivyo hapa katika Mwanzo sura ya 6 tunaonyeshwa kwamba wanadamu wamekuwa waovu sana. Hivyo wamejaa mapepo. Wamekuwa waovu sana kwamba Mungu atatuma hukumu kwa njia ya mafuriko yatakayofunika dunia. Lakini Mungu pia anatufahamisha kuhusu mpango wake wa neema wa ukombozi. Na hebu niseme kwamba katika historia ya binadamu, mipango ya Mungu mara nyingi inahusisha mtu, na katika kesi hii jina la mtu huyo Noa. Hivyo Mwanzo 6 inatufahamisha kuhusu Noa na mazingira ya uovu yanayopelekea hukumu hii. Hivyo hebu nionyeshe sifa kadhaa za mtu huyu mwenye haki. Tusikimbilie hapa. Kwanza, nataka ujue hili. Noa alichagua usafi ingawa alikuwa ameizunguka na ufuska. Utamaduni wa Noa hautazima mtaa wa ufuska, na maanisha unafurika duniani.
Lakini katika mstari wa 9 tunasoma hapa kwamba Noa alikuwa bila lawama na kwamba alitembea na Mungu. Noa ni mwangaza mdogo tu katika ulimwengu huu mweusi, lakini ataruhusu mwangaza huo mdogo uangaze. Rafiki yangu, utamaduni wako haupaswi kuandika upya tabia yako. Pili, Noa alikuwa mtiifu ingawa mipango ya Mungu ilikuwa ya kuchanganya. Noa atatakiwa kujenga chombo chenye urefu wa futi 500, upana wa futi 85 na urefu wa futi 50, na maanisha hiki si chombo kidogo cha kupiga mbizi. Kwa kweli itamchukua miaka 120 kujenga. Hajawahi kuona safina. Hajawahi kuona mafuriko, na chombo hiki hakihitaji kipande cha kuongoza au mapepe, na atajifunza jinsi ya kufanya hivyo. Labda anajiuliza, nani atakayeelekeza chombo hiki? Baje hii kubwa? Mungu atafanya hivyo. Aya ya mwisho katika Mwanzo 6 labda ndiyo aya ya kushangaza zaidi hapa katika maandiko haya. Inasema Noa alifanya yote aliyomwamuru Mungu. Sijui kuhusu wewe, lakini nataka kuwa kama Noa zaidi. Hii ni historia yake, tamaduni yake, tabia yake ya kimungu na utii wake. Tutachunguza kwa karibu Noa katika masomo yetu yajayo. Tumemaliza muda wetu wa leo, na hadi wakati huo, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.